Halo mtazamaji wangu wa YouTube channel. Basi leo ninakuja tena kivingine. Unajua nakujaje? Ninakuja kivingine kwa sababu kama tunavyojua katika mwezi wa 10 tarehe 28 nchi yetu itakuwa na kitu cha thamani sana. Itakuwa na uchaguzi mkuu, uchaguzi wa kuchagua madiwani, wabunge na rais watakayeongoza nchi yetu kwa miaka 5 ijayo. Basi nikiwa kama mwananchi na ni kiongozi wa serikali ya chini kabisa ya serikali, nimekuja mbele zenu kwa ajili ya kuhimiza amani, mshikamano na utulivu katika kipindi chote cha uchaguzi ujao. Unajua nchi yetu ni nchi yenye amani ambayo kweli inapendwa hata na watu wengi sana. Kwa hiyo nikiwa kama raia mwema, nikiwa kama pia kiongozi, ningekuja nihimize tufanye uchaguzi wetu kwa amani. Nchi yetu ni ya amani. Kama kampeni zinavyoendelea, basi natarajia kwamba tutafanya uchaguzi kwa amani. Utakapofika muda, chukua kichinjio chako, nenda basi kafanye uchaguzi wako kwa njia ya amani. Hamna kitu kizuri duniani kama amani. Tunaona kampeni zinazoendelea, lakini tunajua mwisho ya yote itafika siku ya kwenda kuchagua viongozi, na tunajua kwamba katika wabunge wengi, lakini atatakiwa mbunge mmoja katika kila jimbo, katika madiwani wengi bado katika kila kata atatakiwa diwani mmoja, na katika marais wote waliojitokeza bado atatakiwa rais mmoja. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujaji kichwa chako na kuangalia ni yupi ambaye atakufaa. Kama kiongozi wa serikali, nimekuja mbele zako kuhimiza amani na utulivu. Siku itakapofika, basi amka salama, amka mapema, nenda piga katika kituo chako kura yako, rudi nyumbani kwa utulivu, basi ukisubiri matokeo. Na pia labda nirudi kwa wale ambao ni wagombea, basi ningewasihi waweze, kama uhuru, amani imefanyika, waweze kukubali basi matokeo. Mimi kwa ujumla nimekuja kama kiongozi mdogo tu, kama mtu na ni raia mwema, nimekuja kwa ajili ya kuhimiza amani katika uchaguzi ambao ni takriban zimebaki siku 27 tu. Basi ningewasihi Watanzania, wewe unayenitazama, fanya uchaguzi wako kwa amani kabisa. Epuke machafuko, epuke tuhuma mbaya, epuke makisio mabaya. Sisi tunaamini kwamba haki inatendeka. Tume yetu ni tume ambayo inaaminika, itatenda haki. Kwa hiyo kama kiongozi wa serikali ya chini tunaamini kwamba hata matuo ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kupiga kura yametenda haki. Watu wametangazwa siku nyingi majina yao katika vituo mbalimbali vya uandikishaji, watu wameandaliwa kupitia vyama vyao. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni uchaguzi ambao mtu atakwenda akiwa na akili yake na kwenda kumchagua yule ambaye atajisikia kwamba anamchagua. Lakini mwisho wa yote jitathmini vizuri, ukachagua mtu ambaye unaona kabisa atakuletea maendeleo au ataleta maendeleo. Nchi yetu ni nchi ambayo sasa imepanda sana. Unajua ni nchi ambayo imeenda mbali sana. Kwa hiyo ni vizuri basi ukajitathmini ukaenda kuchagua maendeleo yanayoonekana na yanayotakiwa kuendelezwa zaidi. Basi sina lingine la kusema, nikiwa kama raia mwema, nikiwa kama kiongozi, ningekusii basi kafanye hayo, kamchague kiongozi ambaye unaona kabisa ataendelea kumalizia maendeleo, ataendelea kukuletea maendeleo, na kamchague kiongozi ambaye umesikiliza sera zake na zimekutosha. Basi sina la kusema zaidi ya kusema peace and love, amani na upendo, utulivu na mshikamano katika kipindi hiki. Kimebaki siku 27. Mimi nimekuja kwa ajili kwanza ya kuiombea nchi yangu ya Tanzania. Mungu katujalie, na pia kuombea amani na utulivu katika nchi yetu katika kipindi hiki cha uchaguzi kinachokuja. Mungu ibariki Tanzania. Mungu wabariki na wananchi wake. Mungu wabariki na wale wagombea wote ambao wanaingia kwenye kinyang'anyiro, uwape moyo wa amani na utulivu na kukubali matokeo. Asanteni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu tubariki na wananchi wote. Asanteni sana sana sana. Peace and love. Bye bye.